Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, wazungu wanaitaga hii hapa ni Blue Monday, na sisi bana Afrika Mashariki tunaitaga hii hapa ni Jumatatu nzuri kabisa ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2018. Ni kukaribishe moja kwa moja katika magazeti ambayo tumekusogezea siku ya leo ya Jumatatu. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja bila kupoteza wakati nianze kukuletea vichwa vya habari. Tukianza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia JPM Kinana wateta Ikulu, afu wanakuambia panya wawapigisha kwata madiwani waharibu eka 30,000. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia wajanja wa mjini wanavyojinufaisha na walemavu pamoja na omba omba. Mpenzi mtazamaji, afu hapa wanakuambia mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM wilaya walivyochuana. Mpenzi mtazamaji, ukilishusha kwa chini kidogo gazeti hili hapo la Mwananchi anakuambia Haonga anakuambia mimi na Bilango tuliwaangusha mawaziri. Alafu anakuambia wakazi 2500 kuhamishwa baada ya bwawa la nyumba ya Mungu kutapika. Pia anakuambia ACT wakomalia tozo za korosho. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mwananchi. Ukilishusha kidogo katika kurasa zake za nyuma hapa kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia ndanda majimaji hesabu tupu, wanakuambia Sala aiweka njia panda Misri kombe la dunia. Gazeti la Mwananchi hili hapo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa tukamate gazeti jingine, ni gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia mkopo milioni 150 ndani ya saa 24, alafu anakuambia afariki ajalini peke yake akikwepa kifo. Mpenzi mtazamaji, anakuambia amekufa peke yake baada ya kukikwepa kifo. Mpenzi mtazamaji, kwa hiyo wanamaanisha hapa kifo huwezi ukakikwepa hata siku moja. Wanakuambia hapa wahama makazi pasipo kupenda. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia ripoti nyingine kuponza vigogo, na pichani hapa anaonekana huyu hapa Rais JPM akiwa na mzee Kinana, mpenzi mtazamaji, siku ya jana alipokwenda Ikulu. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Nipashe ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa wanakuambia Ronaldo, wanakuambia mabingwa Ulaya sasa ite CR7. Mpenzi mtazamaji, hapo anakuambia hapa Salah anaweza kucheza Urusi. Pia anakuambia Everton yaibua hamasa Simba. Pia anakuambia Simba heshima leo, Yanga jasho na damu. Anakuambia vita vya nafasi ya pili na kushuka daraja ligi kuu ikifika ukingoni. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Nipashe moja kwa moja. Tukamata gazeti nyingine ile hapa ni gazeti la Uhuru, wanakuambia Kinana atinga Ikulu, ateta na Rais Magufuli, wanakuambia mbivu mbichi waliohujumu mali za CCM kujulikana leo. Pia anakuambia ripoti ya tume ya Dr. Bashiru kuwasilishwa neki, wajumbe wapya 6 wa kamati kuu kupigiwa kura. Ukurasa wa 6 wanaweza kuikuta hii hapa habari. Afu kwa juu hapa anakuambia mtendaji wa kata kizimbani kwa kuomba rushwa. Anakuambia Trump afufua matumaini ya kukutana na Kim Jong. Alafu anakuambia AFP yatoa somo kwa kuwakilisha kwa wawakilishi wa CCM Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Uhuru kilishusha kwa chini hapa nakwambia mashindano ya Quran ya mgusa JPM, Bilango kuagwa kesho, kuzikwa Kigoma. Gazeti hili hapo la Uhuru mpenzi mtazamaji, ukilicheki katika kurasa zake za nyuma wanakwambia mtihani miwili mizito ligi kuu. Mtihani miwili mizito ligi kuu, wanakwambia Real Madrid wanaume waliowakatili wavulana wa Liverpool klabu bingwa Ulaya. Anakwambia uongozi Yanga wameguka. Huu ni uongozi wa Yanga mpenzi mtazamaji, wanakwambia umeshasambaratika kabisa. Nikamate gazeti la Majira, gazeti kongwe kabisa ili hapo, nakwambia mwili wa mbunge Chadema kuagwa bungeni leo. Wanakwambia fainali klabu bingwa Ulaya yaamua mwanafunzi Mbeya. Alafu anakwambia askofu Malasusa atoa neno KKKT. Wanakwambia hapa waziri Mpina awacharukia wavamizi kinada ya mifugo. Wanakwambia waziri Mpina awachurukia Wavamizi minada ya mifugo. Anakuambia Magufuli kuongoza vikao vya kuinyoosha CCM. Pia anakuambia heka 17,400 zashambuliwa na wadudu wilayani Kilosa. Anakuambia wamiliki ardhi wa mashamba Tabora wadaiwa bilioni 6. Ukurasa wa 6 inapatikana hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Majira wanakuambia ligi kuu Tanzania bara kumalizika leo, Azam FC Yanga mechi ya kisasa. Afu kwa chini kidogo hapa wanakuambia mkutano mkuu Yanga warudishwa nyuma, fainali klabu bingwa Ulaya yaamua wanafunzi yaamua fainali kubwa klabu bingwa Ulaya yaamua mwanafunzi Mbeya. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia hapa wanakuambia mrithi wa Kinana ni huyu hapa. Wanakuambia CCM yagawanyika, Kinana kung'atuka kuago rasmi ndani ya neki. Anakuambia habari hapo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 4. Pia hapa chini anakuambia JPM usitumie Ikulu kwa vikao vya CCM. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo habari. Anakuambia msajili abariki mkutano wa Profesa Lipumba kumng'oa Maalim Self. Ukurasa wa 3 pia inapatikana hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma ukiligeuza gazeti hili hapo la Tanzania Daima wanakuambia hitimisho VPL 2017 2018 ni vita ya kushuka daraja nafasi ya pili. Pia nakwambia Bel 9 ndoa yangu hainikwamishi kwa lolote. Ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapa habari hapa. Nakwambia kesi ya kina Jamali Malinzi kuendelea leo, mkutano mkuu Yanga sasa ni Juni 10. Gazeti hili hapo la Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma kabisa za michezo pamoja na burudani. Ni kamati Mtanzania kama unavyoliona hapo, nakwambia pressure juu CCM, Mpogolo Dr. Bashiru na Profesa JPM wanakwambia akutana na Kinana, anakwambia anoma. Oh, anakwambia mgogoro Mpogoro Dr. Bashiru na Profesa Kitila watajwa ukatibu mkuu. Afu anakwambia JPM akutana na Kinana Ikulu, polepole mguu sawa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Alafu kwa juu hapo anakuambia mwalimu adaiwa kumbaka mwanafunzi wake, anakuambia Karius Liverpool aomba naomba mnisamehe. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Alafu anakuambia Tundu Lisu nitafanyiwa upasuaji wa mwisho Juni 4. Alafu anakuambia Mtanzania mshindi wa kwanza mashindano ya Qur'ani. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari, mpenzi mtazamaji. Katika gazeti hili hapo la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma anakuambia Ramsey, mitandao ya kijamii haina maana kwangu. Ukurasa wa 21. Alafu anakuambia Azam ya mnasa continue. Alafu anakuambia mkali wa mabao goli Mahia naye ndani. Anakuambia sasa yahamishia nguvu kumng'oa Juma Abdul. Alafu anakuambia Yanga pamoja na Azam heshima zaidi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania katika kurasa zake za nyuma. Hapa ni kamati gazeti la ni magazeti ya udaku mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti la Ijumaa hili hapa nakwambia ile skendo ya kuazima nguo, aibu ya Mganda Mobeto, mambo yawekwa hadharani. Wanakwambia Njemba aliyebaka kikongo ya wawa. Pia nakwambia huko ni Geita mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia joka la ajabu ndani ya daladala la zua kizaazaa. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Ijumaa kwa kutaka kurasa zake za mbele hapo kilicheki, wanakwambia mkutano mkuu CCM mambo ni moto. Kwa mara ya kwanza wanakwambia Diamond afunguka kumwangukia Zari, aongea na Wikienda akili kumfuata Sauzi. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Ijumaa. Ni kamati gazeti la michezo hili hapo ni Mwana Spoti, wanakwambia hiyo Yanga mpya ni moto. Mpenzi mtazamaji, hapa nakwambia Chirwa arudi kulinda heshima. Hawa Simba hatari wanapiga kona zote. Mo Salah mguu nje ndani ya Russia. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwana Sport hili hapo ukilishusha kwa nyuma ukiligeuza na kuambia wasiwasi, Mo Salah mguu nje ndani ya kombe la dunia, Mourinho amtaka Hart Old Trafford. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo Ni gazeti hili hapo la Mwana Sport, mpenzi mtazamaji, ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa, siku ya Jumatatu ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tufuatilie sisi katika kurasa zetu, ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram unaweza kutupata kwa jina la Mkatavi TV. Pia hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, ile hapo neno jekundu, mpenzi mtazamaji, kama kwako basi limeandikwa Kiswahili, utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, mpenzi mtazamaji, afu pembeni hapo kuna kakengele pia, hebu kabonyeza kakengele ambako katakuwa kuna kutaarifu kila tu tutapokuwa tunaweka sisi taarifa yoyote ile, hasa magazeti alfajiri kabisa kila siku, asubuhi na mapema utakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku. Mpenzi mtazamaji, endelea tukana sisi Mkatavi TV, na sisi tukutakie Jumatatu njema na asubuhi njema.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.